Hali gani mwanamichezo wa Matukio Daima popote ulipo, tuna kila sababu ya kualika katika kipindi hiki cha michezo siku ya leo. Kubwa zaidi tunakwenda kuangalia mechi za hapo kesho katika viwanja mbalimbali, lakini sie tunaangazia zaidi katika uwanja wa Samora, uwanja wa Shamba la Bibi, kuweza kuangalia wanalipuli wamejiandaa vipi kwa siku ya kesho. Kumbuka kesho katika uwanja wa Samora ni kati ya wenyeji Lipuli FC wajukuu wa Mkwawa wakiwakaribisha Azam FC wana lambalamba kuweza kuwalamba hapo kesho katika uwanja wa Samora. Naitwa Francis Godwin, lakini pia leo nitakuwa na mchambuzi mbobezi agari na nguli kweli kweli Jumanne Juma. Lakini pia nitakuwa naye mwana michezo mkongwe, mchezaji wa zamani wa timu ya Majimaji, timu ya Yanga na Lipuli, Bwana Venance Mwamoto ambaye tutakwenda kuweza kuzungumza naye hapa. Karibu sana Jumanne, karibu pia katika
Asante sana.
Asante sana.
uchambuzi.
Naam.
Jumanne, kwamba tumeona kwamba timu ya Lipuli ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimefanya vizuri sana, lakini siku za hivi karibuni timu ya Lipuli imeanza kuchechemea kuliko hata kiasi cha kuweza kutishia usalama wa timu hiyo kuendelea kuwepo ligi kuu. Hii inasababishwa na nini, na unafikiri kwamba nini kifanyike kwa maana ya timu hii ya Lipuli iweze kuendeleza na moto ule ambao ulikuwa umezoeleka?
Kwanza ni fursa unajua kwenye mkoa kuwa na timu kama Lipuli ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania. Lakini pia kuna timu zingine ambazo Iringa United ambayo ilikuwa pia inashiriki ligi daraja la kwanza. Hii ni fursa kubwa, lakini kwa timu ya Lipuli ambayo sasa inacheza kesho kwa ajili ya kujihakikishia nafasi ya kuendelea kusalia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania. Matatizo yanapokuwepo kwenye hizi timu, mimi nafikiri ni wakati sasa wa mkoa kuweza kuungana kwa ajili ya kuhakikisha tunainusuru timu ili kusudi tuendelee kuwa na mwakilishi katika ligi kuu Tanzania, kwa sababu unapokuwa na timu kwenye ligi fursa zinakuwa ni nyingi sana, fursa za kibiashara, lakini pia fursa za mapato kwa ujumla katika mkoa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati wa Wanairinga kuhakikisha tunaiunga mkono timu ya Lipuli kwa hizi mechi ambazo zimesalia, japo tumechelewa, lakini nafikiri matatizo ambayo yalikuwa kwenye timu na nini tusiangalie tena sasa hivi, tuangalie namna gani tunaweza tukaivusha kwenye hili janga.
Naam, Bwana Venance Mwamoto, kwamba wewe ni mmoja kati ya wachezaji wa zamani na mnajua adha na kadhia ya timu kuweza kuendelea katika ligi ama kushuka. Unafikiri kwamba ni changamoto zipi ambazo zinakabili timu mbalimbali, kwamba unakuta kwamba timu inafanya vizuri, baadaye timu inakuja na yumba? Nini hasa ambacho kipo kati ya wachezaji na uongozi wa timu na timu husika?
Mi niseme kwamba michezo ni biashara, lakini michezo ni fursa na ni fursa nzuri kwa wafanyabiashara wa mkoa wa Iringa, lakini pia michezo ni siasa, kwa sababu mi nategemea kwa kuwa tuna mkuu wa mkoa kijana mahiri, alafu anapenda michezo, japo yeye anapenda sana Yanga, lakini anapenda michezo kwa ujumla. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa nzuri sasa kwa mkuu wa mkoa wetu kumuomba ile timu aishike mwenyewe, kwa maana ya kuhamasisha mambo ya michezo, kuhamasisha watu waichangie ili tuweze kupona katika janga hili la kushuka daraja. Kwa sababu fikiria wanapokuja timu kama Azam kesho, wanapokuja Simba, wanapokuja Yanga, wafanyabiashara wanafanya biashara, wa mahoteli, wa guest wanafanya biashara, wa mama ntilie wanafanya biashara, wanauza maji wanafanya biashara. Kwa hiyo ile kiuchumi tunapanda mkoa mzima. Kwa hiyo ni hamasa iwe ni lazima. Zamani kama unakumbuka mimi nilichezea kule Songea. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa Mheshimiwa marehemu Ray Gama, Lawrence Gama. Alikuwa anahamasisha na alichukua ile timu kama yeye ndio mwenye timu. Lakini kwa maana ya kwamba inajenga uchumi wa mkoa wake. Kwa hiyo mimi nifikiri tuondoe kama kuna tofauti za rangi ya timu, tuangalie kama timu yetu ya mkoa wa Iringa ili tuweze kuihamasisha na kuchangia kuhakikisha kwamba hakuna mchezo utakaopoteza hapo.
Jumanne, unafikiri kwamba michango katika timu ama uhakika wachezaji kuweza kula na kuweza kufanya mambo yao, kwamba katika kanuni zile za kimichezo Kwamba inamsaidia vipi mchezaji kuweza kuperform vizuri uwanjani?
Na kwanza huwezi ukacheza bila kupata chakula. Unapokuwa umekula ndo unatengeneza fiziki, unaweza ukamuelewa mwalimu, lakini pia mazoezi huwezi ukayafanya bila kula. Kwa hiyo kula ni sehemu kubwa sana ya wachezaji na ni sehemu muhimu sana kwenye klabu, na ndio maana klabu yoyote ile katika bajeti yao, bajeti ya kula ni bajeti muhimu, kwa sababu ni sehemu ambayo inamjenga mchezaji kwa kila kitu, inamjenga mchezaji physical, inamjenga mchezaji saikolojia na kila kitu. Kwa hiyo bajeti ya kula ni sehemu muhimu sana, kwa sababu ndiyo msingi wa mchezaji. Huwezi ukawa mchezaji wakati huo hauli vizuri. Lakini pia hii imekuwa ni janga sasa kwenye vilabu vingi, hasa hasa ambavyo vinashiriki kutoka huku mkoani. Namna ya wanapokula chakula chao, unaona kwamba sio chakula ambacho kitaalamu tunaweza tukasema ni cha kimpira zaidi. Unakuta na hiyo yote inasababishwa na uchumi wa hizo timu. Unakuta uchumi ni mdogo, ni uchumi ambao bado hauwawezeshi kuweza kupata chakula ambacho tunategemea wachezaji kama barani Ulaya wanavyofanya, wana milo yao maalum kwa ajili ya kula na kwa ajili ya kutengeneza miili yao kwenye utimamu ambao tunakuwa tunautakiwa kuwa nao katika michezo. Kwa hiyo chakula ni sehemu muhimu kwa sababu ndio msingi wa kila kitu kwa mchezaji.
Mwamoto, kwamba walikuwa wamezungumzia swala zima la wafanya biashara na viongozi kuweza kuwa pamoja, kwa maana kuweza kuona kwamba wanaunganisha nguvu na mwisho wa siku kwamba timu hizi si tu Lipuli na timu nyingine huko mikoani ambazo zipo katika mikoa yao kwamba hawalalamiki njaa. Unafikiri kwamba fursa ipi ambao mkoa, wadau wa maendeleo katika mkoa wanaweza wakapata kwa kuwepo na timu ambayo ipo ligi kuu?
Kama nilivyosema ni kwamba fursa ziko nyingi, kwa sababu zinapocheza Lipuli na timu nyingine tunapata ugeni wa kutosha. Kwa hiyo kwanza serikali inapata pato lake, lakini pia wananchi nao wanapata pesa. Kwa zile pesa, kwa kuwa wanaoingiza pesa hizo ni timu yetu ya Lipuli, basi kikubwa wale ambao watakuwa hawana kitu cha kuchangia, angalau basi waje kiwanjani waingie. Wakiingia watatoa pesa ile itakayopatikana, basi pia itachangia kwenye timu yetu ile iweze kuendelea, kwa sababu uwepo wao na uonekano wao utakuwa ni muhimu zaidi kuliko mara nyingine hata kuchangia fedha, kwa sababu watashangilia na hiyo itawapa moyo wachezaji wetu, nao watajisikia kwamba wana watu ambao wanawapenda.
Lakini Mwamoto, kwamba wewe pia ni mchezaji wa zamani, unafahamu mambo yaliyopo ndani ya timu na kwamba unafikiri kwamba ugomvi ama malumbano yasiyokwisha baina ya wachezaji na viongozi kwamba haya yanakwamisha vipi timu kuweza kufanya vizuri?
Kikubwa zaidi ni mikataba tu kwenye timu na club, na uongozi ni kuwa na mikataba. Timu nyingi ambazo zinaingia kwenye migogoro ni zile timu ambazo hazina mkataba na wachezaji, kati ya wachezaji na timu. Lakini kama wana mkataba, wanakuwa anajua mchezaji anajua wajibu wake na kiongozi anajua wajibu wake. Kwa hiyo pale anapotakiwa kulipwa haki yake analipwa kwa wakati. Pale ambapo anatakiwa kufanya mazoezi na kuwajibika kiwanjani anawajibika kwa wakati. Basi migogoro inakuwa haipo.
Sasa unafikiri hawa wachezaji wa kigeni wana nafasi gani katika soka la ndani?
Kama unakumbuka, mmoja ya watu ambao walitoa hoja ambayo nashukuru serikali imefanyia kazi ni mimi binafsi, ambaye nilisema utitiri wa wachezaji kutoka nje wanaua soka letu. Wako watu ambao hawakubali hoja yangu, lakini wako watu waliokubali. Na hoja yangu ilikuwa hivi kwamba ni sawa wachezaji timu zetu ni sawa na viwanda. Unapokuwa na kiwanda alafu ukategemea bidhaa za nje, unaua bidhaa zako, unaua mali ghafi yako. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia mali ghafi yako kwa uzuri, ukauza nawe nje. Na kama unachukua kutoka nje, basi uchukue mali ghafi ile ambayo haipatikani nchini. Sasa unakuta wachezaji ambao wengi wanakuja Tanzania, walio wengi kule wamestaafu na wengine hawana uwezo kuliko wa kwetu. Kwa hiyo basi wale wanaokuja kutoka hapa Tanzania wao angalau wanachezea vilabu kwa kiwango cha juu, hata timu zao za taifa ndio waruhusiwe kucheza. Na nikasema ni vizuri sasa wale ambao kama timu ina wachezaji 10 wasichezeshwe 10, wasizidi 5 kwa mechi moja, ili wachezaji wetu nao wapate nafasi ya kujifunza na kucheza na wageni kama kweli watakuwa na uwezo zaidi ya wenzetu. Wapo watu wamekubali hoja yangu, wapo bado watu ambao wana ule usimba na Yanga bado hawajanikubali, lakini iko siku watakubali, kwa sababu ndio maana hatuna timu nzuri ya taifa, kwa Kwa sababu wachezaji kwa mfano ukichukua sasa, ukienda Simba anaongoza kufunga magoli unakuta ni mtu kutoka nje.
Meddie Kagere.
Ukienda Yanga vivyo vivyo, ukienda Azam vivyo hivyo, ukienda wako nje. Kwa hiyo unapokuja kwenye timu ya taifa huwezi kupata wachezaji wazuri. Sasa ni vema tukapunguza. Ukienda hata ligi ya Uingereza, ligi ya Uingereza ndio ligi bora duniani na ina wageni wengi. Lakini timu ya taifa ya Uingereza iko dhaifu hali kwa sababu wageni wengi wanacheza kwenye nchi yao. Kwa hiyo ukitaka kuimarisha timu yako basi punguza idadi ya wageni. Basi kama unaongeza, uhakikishe wanaokuja wana kiwango bora cha juu kuliko wale wa kwako, ili hao wajifunze. Lakini sasa unakuta wachezaji wale wanaletwa alafu anakuwa benchi na yeye hana uwezo kuliko Mtanzania.
Mchambuzi wetu Bwana Jumanne Juma, unafikiri kwamba hichi ambacho anazungumza Venance Mwamoto, mchezaji wa zamani wa timu ya Majimaji Lipuli na timu ya taifa, kwamba lina tija kwa maana kuweza kuona kwamba sasa kupitia hii harakati yake ambayo aliweza kuianzisha kuona kwamba tunakuwa na timu bora, lakini kwamba tunakuwa na Tanzania tunakuwa kiwanda cha kuzalisha wachezaji
Ana hoja ya msingi kwa sababu ametolea mfano barani Ulaya, nchi ya Uingereza kwamba pale timu zinazoshiriki pale takriban karibia timu 20. Ukiangalia wachezaji, kuna rundo ya wachezaji wengi sana kwa kutoka nje ya ile nchi, na unaiona Uingereza ambayo kwenye michuano mikubwa kama kombe la dunia inavyosafa, wanahangaika sana. Hii ni kwa sababu ya utitiri wa wachezaji wengi katika hiyo ligi yao. Kwa hiyo ametolea ya wakigeni ambao mara nyingi ikinapofika michuano mikubwa kama kombe la dunia wanaenda kwenye mataifa yao.
Wanakwenda kwenye nchi zao
Kwa hiyo unakuta timu kama Uingereza wanahangaika sana, na hiyo wamefanya research, wamegundua kama ni kweli wachezaji wengi wanakuwa hawana tija, badala yake wanakuwa na tija kwenye vilabu. Kwa hiyo ana hoja ya msingi, lakini kwa Tanzania ni msingi kwa sababu ni kweli ukiangalia kuna kipindi waliruhusu watu 10 wachezaji kutoka nje ya nchi, wachezaji 10 mpaka sasa hivi wachezaji 10, na maana Yanga wakija 10, Simba wakija 10, unakuta kwamba zile timu ambazo zipo zile top 5 ukiangalia vikosi vyao karibia nusu ya kikosi ni watu kutoka nje, na wazawa unakuta wanapigania namba.
mpaka sasa wazao hawawezi kupata nafasi,
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inaua soka la Tanzania kwa ujumla, lakini tija yake ni kwamba labda wakija hao ambao ni wageni, watu kama kina Meddie Kagere, watu kama kina Haruna Niyonzima, pengine wanakuja kutoa pressure kwa hao wenyeji au hawa wazao ambao wanakuja kujifunza zaidi labda kwao. Lakini pia ameongea hapa mheshimiwa kwamba hata hao wanaokuja unakuta viwango vyao viko chini, na pengine hata sawa
ni kama vile chini kuliko hata Tanzania.
wengine hata mimi nawazidi.
na wachezaji wetu. Kwa hiyo unakuta kwamba tija ya kuwaleta pia inakuwa ni ndogo, badala yake tunakuwa tunajaza tu watu ambao hawana msingi sana. Mimi nafikiri pia hajagusia, lakini nafikiri ili muwe na timu bora ya taifa lazima muanze na youth. Kwa hiyo tunahitaji akademi za kutosha, tunahitaji vijana kutoka huku kwenye grassroots kwa ajili ya kuwakuza na hatimaye kupata timu ya taifa bora. Lakini alichokiongea mheshimiwa hapa ni sahihi.
Labda mimi nikuongezea hapo kidogo ni kwamba kuwa na academy kunahitaji gharama kubwa sana, lakini kumbuka mimi nilikuwa mchezaji tena wa ngazi ya juu kabisa mpaka timu ya taifa. Tulikuwa tunatoka kwenye michezo ya shule za msingi. Kwa hiyo academy zetu sisi tungeimarisha michezo ya shule za msingi UMISHUMTA, tukaingilisha UMISETA, tukaenda kwenye vyuo, tungekuwa academy tosha.
UMISETA. Yeah. Ingi.
Lakini pia tuna nafasi kubwa kwamba Tanzania tuna wachezaji wengi wa zamani. Na mimi nilikuwa president wa SUPTANZA, chama cha wacheza mpira Tanzania. Nikatoa wazo kwamba hivi tuna wachezaji wetu waliostaafu. Wachezaji wale wengi wameshapita kwenye kozi za coaching course. Watawanywe kwenye mashule.
Kwa ajili ya kuendeleza vipaji.
Serikali iendeleze michezo kila shule, wapelekwe wale kwa ajili ya kuendeleza vipaji. Hatuna haja ya academy. Wale wanatosha kabisa, tungepiga hatua. Lakini sasa ukitegemea academy wakati uwezo wetu ni mdogo, itakuwa ni shida. Kwa sababu bado Tanzania hatujaanza professional.
Sasa labda Mheshimiwa Venance Mwamoto, kwamba tunafahamu kabisa kwamba ulikuwa mchezaji wa zamani ambao mmeweza kuweza kuichezea timu ya taifa, umeweza kuichezea timu ya Majimaji Lipuli. Unafikiri kwamba kuna haja gani? Unafikiri kwamba kuna haja yoyote kwamba kuona kwamba sasa hivi Tanzania tunaanza kuandaa wachezaji Katika ngazi za chini kabisa, hasa kuwatoa vijijini, kwa sababu nakuta kwamba mfano kuna wachezaji kama akina Nyoni, wachezaji akina Samatta, kina nani, kwamba wametoka vijijini.
Samatta,
Hata Msuva si ametoka Kilolo,
Msuva,
Msuva ametoka Kilolo pia.
Kilolo kule
Kilolo.
Sasa kwa hivyo huko ndiko nilikuwa nataka kuweza kuja kwamba nyie kama wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya wabunge, mbunge uliomaliza muda wako, kwamba nyie labda kama hivi vyombo vya kutunga sheria na nyie wawakilishi wa wananchi, nafikiri kwamba kuna haja ya kuweza kuweka utaratibu wa kuanza kuibua vipaji huku chini kabisa vijijini.
Kimara. Kimsingi ni kwamba shida sio kuibua, shida ni kutunza vipaji. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. Kuna wakati vijana wa miaka 16, rafiki 16 wa chini hapo, walikwenda Brazil wakachukua kombe. Hebu jiulize wako wapi?
Na ilikuwa ni timu ambayo inatisha sana
Tumekuwa na timu za taifa. Tumekuwa na timu za taifa za vijana zinafanya vizuri, lakini wako wapi? Kwa hiyo kwanza tuwatunze walikuwepo, alafu ndio tuangalie vipaji, kwa sababu ni sawasawa sasa hivi watu walikuwa wanalalamika kwamba watu hamna shule za
ya sekondari za kata,
sekondari. Serikali ikasema tuzijenge shule za kata. Ilivyojengwa shule za kata wakasema sasa hamna vyuo vikuu vya kutosha. Serikali ikajenga vyuo vya kutosha. Sasa hivi wasomi wengi. Sasa hivi shida ambayo ipo, hamna kazi.
ajira,
Ajira hamna. Umeona? Na ndio maana hata sasa hivi unakuta watu wengi wanakwenda kwenye ubunge, ajira hamna. Kwa hiyo ni kuangalia, ni kuweka mipango ya muda mrefu. TFF ndio anatakiwa waweke mpango wa muda mfupi na muda mrefu. Lakini hamna mpango wowote. Utakuwa na wachezaji halafu inakuwaje? Baadaye wanageuka kuwa vibaka. Na tuwe na mpango wa kuhakikisha kwamba wachezaji wale wanaruhusiwa kwenda nje kucheza.
Kwa hivyo nafikiri
Lakini ile kibali tu cha kumsaidia ule kwa agent wa kupeleka mchezaji aende akajaribiwe nje ni issue Tanzania
mtazamaji wa Matukio Daima Spoti kwamba huu ni mjadala wa michezo na kwamba nao wataalamu wabobezi wa masuala ya michezo. Kuna Jumanne Juma ambaye ni mtaalamu bobezi kweli kweli wa masuala ya michezo kwa ngazi ya kitaifa kutoka mavumbini mpaka mawinguni, kwa maana level ya kitaifa, lakini pia yupo juu kama pia.
na wengine. Kwa hiyo yuko juu.
Lakini pia ninaye Mheshimiwa Venance Mwamoto ambaye yeye pia amepata kuweza kuchezea timu ya taifa, amepata kuweza kuchezea timu ya Lipuli, Maji Maji na timu nyingine, lakini ndio waanzilishi wa timu
maji maji,
Lakini pia ni kocha wa timu ya bunge na kocha wa vyeti wa ngazi za juu kabisa.
ya Lipuli, ni kocha wa timu ya Bunge. Na sisi tunataka kuweza kufahamu kwenu, kwako wewe, tukiachana labda na masuala ya uchezaji nani mpira na nini, kwamba wewe umepata kuwa mbunge wa jimbo la Kilolo.
Na ndio mpaka sasa hivi ni mbunge kwa sababu rais hajasign bado ile kwenye gazeti kwamba ubunge umeisha bado.
Kwa hiyo bado mnaendelea.
Likitokea lolote sasa hivi tunakwenda tunafanya kazi.
Sasa ambacho nataka kuweza
Na ndio maana mawaziri wako kazini.
mimi nilichotaka kuweza kufahamu kwamba sera ya michezo ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia masuala ya michezo.
Ndio.
Nyie sasa kama watunga sera, unafikiri kwamba sera hii ni wabunge wangapi ambao wanaitimiza katika ngazi ya majimbo yao?
Mimi niseme siku zote kama ukisikia nikichangia michezo huwa nasema bahati nzuri huwa sipepesi macho kwamba Tanzania bado haijaamua kuona kwamba michezo ni kiwanda. Kwa sababu ukiangalia 70% ya wanaoshiriki pale ni vijana. Na ni kiwanda kwa sababu kinakwenda kuzalisha watu. Lakini bado serikali haijatenga fedha za kutosha kuelekea kwenye michezo. Lakini kama ingeamua kufanya hivyo, basi nafikiri kulikuwa kuna haja siku moja michezo ikawa wizara inayojitegemea, kwamba wizara ya michezo peke yake ndio pale lakini ukiangalia michezo ndio wizara yenye vitu vingi kuliko vitu vingine.
Sio ilivyo
Kuna habari, kuna utamaduni, kuna sanaa, kuna nini, huwezi kwenda.
kuna utamaduni, sanaa.
Lakini kama tuko serious, kama tunavyofanya kilimo.
Sasa hivi imeongezewa na COSOTA.
Zamani ilikuwa kilimo na chakula sijui na vitu gani. Lakini sasa hivi ni kilimo tu. Kwa hiyo unakuta kilimo concentration ile inakuwa kubwa kwenye nini? Kwenye kilimo. Sana michezo kama tunataka tutoke pale, hiyo ndio wizara ya michezo
ambayo itajitegemea.
ambaye itajitegemea. Kwa hiyo fedha zitakazo kwenda pale zitakuwa kwenye michezo. Na mikakati ile tunapata watu ambao wanajua michezo wakakaa pale wakaumiza vichwa.
Kwa hivyo ina maana kwamba wizara hii inatakiwa kuweza kugawashwa, labda ikawa michezo, ikawa utamaduni, ikawa na sanaa, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba nani, Mheshimiwa Rais ameingiza pia COSOTA imeingia kwenye hii wizara. Sasa kama ilivyokuwa tu hivi hivi, Ilivyokuwa na majukumu kama manne hayo ya mwanzo, ilikuwa inaenda kwa nani sanaa.
Kwa mfano utamaduni ingeweza kuingia kwenye elimu. Alafu sanaa, michezo na sanaa vikakaa pamoja. Hakuna shida. Unaona?
Kwa hivyo kukaa na mtu mwingine ambaye anasimamia.
Yeah. Ehe. Alafu akawepo katibu anayeshughulikia mambo ya michezo, katibu anayeshughulikia mambo ya sanaa, waziri, naibu waziri na waziri, kazi itakwenda.
Na mtazamaji, tunakwenda kuhitimisha, lakini kwa kumalizia malizia hapa mwishoni, sasa mheshimiwa, kwamba wewe labda wakati ukiwa mbunge, haya ambayo unazungumza ushapata kuweza kuzungumza bungeni, na una mkakati gani tena labda na ubunge ama ndio basi tena?
Mimi niseme tu, nimeshazungumza mara nyingi, lakini kama nilivyosema ni swala la kipaumbele na sera ya nchi. Kama nilivyosema hivi, bado serikali haijatamka kwamba michezo ni biashara. Na ndio maana hapa hatuna professional, bado tunacheza cheza tu. Lakini tukisema michezo ni kazi, basi yote yangewezekana kwamba michezo sasa ni kazi kama kazi nyingine. Ili ukipata ile fedha, kwa mfano sasa hivi kuna wachezaji wanaocheza nje, hata hatujui wanakatwa shilingi ngapi zinaingia kwenye uchumi. Ukienda nchi kama Cameroon, Ghana, Ivory Coast, nchi zile zinategemea pato la wale wachezaji wanaokwenda kucheza nje ambao linarudi kwenye nchi yao, fedha nyingi sana. Yaani nusu ya budget ya nchi kama Ivory Coast ni michezo. Kwa sababu kule michezo ni kazi. Lakini na hapa tungesema michezo ni kazi, tungepata fedha nyingi sana. Na mimi niseme kwamba hivi, najua Mungu yupo, nitarudi tena kwenye nafasi yangu hii.
Umetia nia.
Nikirudi nitasema kwa nguvu zote.
Sisi tukutakie kila la heri. Nafikiri kwamba tutakuja siku tutaweza kumuuliza hapa akiwa Jumanne Juma, mimi labda mwingine atapata kuweza kuongezeka kwamba unakumbuka tarehe 18 ya mwezi wa 6, mwezi wa
7.
Wa saba.
7 2020 kwamba ulituahidi hapa ukiwa Matukio Daima kwamba ukirudi utapambania masuala ya michezo.
Ndio. Iwe michezo iwe ni kazi. Michezo ni kazi, michezo ni biashara. Kwa sababu kama nilivyosema, nchi za wenzetu tunajifunza kutoka kwenye nchi za wenzetu. Na si mbaya kwenda kujifunza, watu wakaenda. Nchi kama sasa hivi, nchi kama Kenya wako juu kwenye michezo. Nchi kama hata Malawi, hata Uganda wako juu.
Hata Uganda yenyewe.
Lakini ukiona sisi bado tuko tunasuasua. Umeona?
Bado tupo kwanza.
Bado tupo kwanza. Tuangalie, je, sisi kwa nini why wachezaji wetu wengi wa Tanzania wachezi nje? Kwa nini? Ukiweza kujibu swali hilo utaona raha yake.
Kwani ukilinganisha serikali hii ya sasa ya awamu ya 5 na serikali zilizopita katika swala zima la michezo, uwiano hali ikoje?
Mheshimiwa Rais sasa hivi ana hamasa kubwa. Na ndio maana na yeye mwenyewe amekwenda kiwanjani akiwa na jezi upande mmoja Simba mmoja Yanga. Na anapenda michezo. Lakini anatakiwa apate wasaidizi pia ambao wanapenda michezo ili tusukume. Hawezi kwenda peke yake. Lakini anapenda, ana hamasa, anatakiwa watu wataalamu waandike, wapeleke andiko pale. Yeye hana tatizo. Usione mambo yanakwenda, watu wanampelekea vitu pale. Alafu unakwenda. Lakini wanahabari ni sehemu kubwa sana ya kupeleka taarifa. Na Mheshimiwa Rais anasoma, anaangalia TV na anapenda sana hata MD, Matukio Daima anaiangalia.
Matukio Daima.
Na naamini leo anatuona. Kuna kitu atakifanya kwa ajili ya michezo.
Asante sana. Naam, nafikiri kwamba anachokiongea kwamba ni sahihi kwamba viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa kitaifa na kimataifa wamekuwa wakifuatilia sana Matukio Daima. Naamini kwamba hapa message ambayo imefika Mheshimiwa Rais kwamba tunamwamini kwamba anakuwa anafanya shughuli kubwa sana katika kuendeleza mambo mbalimbali, ukiacha maendeleo ya kawaida, lakini maendeleo ya michezo kwamba amekuwa akiyasimamia sana. Mheshimiwa Rais, kama sasa hivi unabahatika kuweza kutazama, basi kwa niaba ya wanamichezo Tanzania, sisi ambao tupo hapa Matukio Daima, tunakuomba basi haya ambayo yamezungumzwa hapa, hasa Wizara ya Michezo, basi kuweza kuangalia juu ya wizara hii kuwa na wizara japo mbili, ili kwamba kuweza kuleta tija na kuweza kwenda na kasi ile ambayo unaitaka. Sisi hatuna shaka Tanzania kazi tunaifanya. Mimi ni naitwa Fancy Godwin. Tukushukuru sana kwa kuweza kuwa naye, lakini kuwa naye Bwana Jumanne Juma, lakini pia tulikuwa naye na mwanamichezo wetu nguli, mchezaji wa zamani mwenye majina mengi.
Mwenye majina mengi.
Majina yako yale?
Mimi naitwa Venance Metusala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Malete Mwana Berege Mwamoto Kanyaga twende tena.
Asante sana mtazamaji wa Matukio Daima Sport.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, Guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa waranti kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.